Ahlan, ahlan wasahlan, wapenzi watazamaji na wasikilizaji, unatazama runinga ya KUTV. Karibu katika awamu nyingine tena ya somo la Kiswahili. Leo hii tukiangazia uchambuzi wa fasihi andishi, tukizama katika diwani, diwani yenyewe ikiwa Tumbo Lisiloshiba na hadithi nyingine, lakini hadithi teule ambayo tutaangazia asubuhi ya leo ni hadithi Nizikeni Papa Hapa, hadithi ambayo iliandikwa na mojawapo ya wale waenzi wa Kiswahili, wakuzi wa Kiswahili, ndugu marehemu Profesa Ken Walibora Waliaula. Jumuika nami tufanye uchambuzi wa pamoja, sawa kwa wale wanafunzi watahiniwa ambao wako nyumbani na vilevile wanafunzi katika kidato cha tatu ambao tayari wameanza uchambuzi wa fasihi andishi. Katika uchambuzi wa leo kutakuwa na mwongozo ambao nitakuwa nao ambao tutakuwa tukiufuatilia katika uchambuzi wenyewe. Kwanza, uchambuzi wa fasihi andishi. Leo ni Mei, diwani Tumbo Lisilo Shiba na hadithi nyingine. Hadithi teule jinsi ambavyo nilivyosema, Nizikeni Papa Hapa, hadithi ambayo iliandikwa na Ken Walibora Waliaula. Kwanza tutaanza kwa kuangazia mtiririko wa hadithi. Tutakuwa na mtiririko, kisha tuangalie ufaafu wa anwani, kisha turejelee dhamira. Baada ya dhamira tuangazie maudhui, pia tutarejelea wahusika, halafu tutamatishe na mbinu za uandishi. Hadithi yenyewe inasimuliwa katika nafsi ya tatu, hadithi ambayo inamrejelea muhusika mkuu mmoja ambaye ni Oti. Atueleza kwamba mhusika huyu katika kitongoji duni cha Kisumu ndogo katika jiji la Mombasa alikuwa mgonjwa ambaye alikuwa anategea ama anangojea kifo. Tueleza kwamba mhusika huyu Oti alikuwa amepelekwa hospitalini, lakini wakamrudisha nyumbani. Madaktari wakamrudisha nyumbani na kusema kwamba huyu hangeweza kutibiwa, bali arejeshwe nyumbani angojee kukutana na muumba wake ambaye ni Mwenyezi Mungu. Wanachama ambao wanatoka katika jamii yake ama eneo analotoka, eneo la Sidindi katika jimbo la Siaya karibu na Kisumu asilia. Kumbuka tumezungumzia Kisumu ndogo kule Mombasa. Walikuja pamoja kuanza mipango ya mazishi. Ajabu ni kwamba tayari wameanza mipango ya mazishi na mgonjwa mwenyewe hajaaga dunia. Ajabu.
Katika shughuli zao wanapanga namna ambavyo watamsafirisha mgonjwa Oti hadi kule kwao Sidindi, namna ambavyo wataweza kumnunulia jeneza nzuri zaidi, mavazi na magari mengine ambayo yatakuwa katika msafara wa kusafirisha mwili wake. Oti anajaribu kueleza ya kwamba haoni haja ya kupelekwa kule Sidindi iwapo atakufa kuzikwa kule. Anawaeleza nizikeni papa hapa. Lakini kulingana nao wanachama wanasema kwamba kwao, kulingana mila na desturi, mtu ambaye ameaga dunia hana lolote, hana uwezo wowote, na ni sharti waweze kumzika kwao. Kwa hivyo wanaendelea na mipango yao na hawataki kusikiza chochote kutoka kwa huyu mgonjwa Oti. Lakini katika ile hali wanatueleza katika yale mazingira alimokuwa akiishi, katika kile kichumba chake ambacho wanatueleza kwamba kilikuwa kimetengenezwa kwa makuti, anajaribu kukumbuka. Baadaye tutakuwa tunazungumzia mwandishi kutumia mbinu rejeshi. Anajaribu kukumbuka enzi zile, enzi zile alikuwa akichezea timu ya Bandari, timu ya halmashauri ya Bandari. Anakumbuka enzi zile ambazo vile vile aliweza kuteuliwa kuchezea timu ya taifa ya Harambee Stars. Enzi hizo anakumbuka namna ambavyo aliweza kukutana na watu mashuhuri, mawaziri na rais, wakati mwingine akichezea timu ya taifa nchini ama kama amesafiri kule ng'ambo. Vile vile anakumbuka wakati huo alipokuwa akigeresha akienda kufunga bao akichezea timu ya Bandari ama timu ya Harambee Stars, namna ambavyo baadhi ya watangazaji tajika wa matangazo ya mpira kama vile Jack Oyo Sylvester, Salim Mumanga, Ismail Mohamed miongoni mwa wengine, jinsi ambavyo walikuwa wakitangaza Oti na mpira, Oti na mpira, anakwenda anakeresha moja mbili tatu kwenye kombe la kufua, anakumbuka kwamba anakumbuka enzi zile, enzi ambazo kila mmoja alikuwa akifurahia uchezaji wake. Wakati huo Oti hakuweza kufikiria kwamba utafika wakati awe katika hali aliyo sasa. Na vile vile wanatueleza kwamba ukutani pale kulikuwa kumetundikwa picha ambayo inaonyesha wakati ule alikuwa na siha nzuri, wakati Oti alikuwa akitembea kikanyaga, kweli utadhani kwamba anamiliki ardhi. Lakini sasa mambo ni tofauti. Sasa hivi ni kinaya, alivyokuwa sivyo alivyo sasa. Hali hii ya Oti watueleza kwamba, tukirejelea hadithi, tueleza kwamba aliweza kukutana na msichana mmoja katika eneo la Sabasaba jijini Mombasa, eneo ambalo lina barabara ambayo inaelekea upande wa Mtwapa katika jiji, katikati mwa jiji la Mombasa. Katika kilabu kimoja akakutana na mrembo mmoja kwa jina Rehema Wanjiru. Alipomtazama akaona alikuwa ni mrembo aliyeumbwa akaumbika. Akamtazama akasema, kweli naye huyu Mungu alimuumba akaumbika. Wakati alikuwa anamuumba kwa kweli hakusahau chochote. Na kwa sababu hakutaka kula kwa macho, wakasuhubiana pamoja na Rehema, basi urafiki ukaingia. Hawa wawili wakapendana, wakawa ni wapenzi. Rehema akampenda, naye Oti akawa amempenda zaidi. Lakini kumbuka kwamba tuelezwa katika hadithi ya kwamba siku moja rafiki Oti alimweleza kwamba tahadhari sana na hawa wasichana warembo, lakini Oti hakuweza kusikia. Badala yake anamweleza rafiki yake, pana hasara gani inzi kufia kidondani? Kumaanisha kwamba tayari alikuwa kishakata kauli ya kwamba liwe liwalo, tayari shampenda nani Rehema. Lakini baadaye Rehema alikuja akatoweka. Baada ya kusuhubiana na Oti kwa muda, akaja akatoweka, Oti asimuone tena. Habari ambazo alipata ni kwamba Rehema alikuwa ni mgonjwa vibaya sana, si kukohoa, si kuendesha, miongoni mwa mambo mengine. Ripoti iliyofuata ni kwamba Rehema Wanjiru alikuwa ameaga dunia. Haukupita muda mrefu, hali ya Oti ikawa ni ile ile, kukohoa, si kuendesha, joto jingi, kukosa nguvu, miongoni mwa mambo mengine, hali ambayo ilimfanya Oti awe jinsi alivyo. Ajabu ni kwamba Rehema hakumfahamisha Oti chochote kuhusu hali yake. Hapo awali walitueleza kwamba vile vile Oti alikuwa amekumbuka wakati ule alikuwa akichezea timu ya Bandari wakiwa kule Tanzania katika mashindano ya kilabu bingwa Afrika Mashariki na Kati. Wakati ule timu ya Bandari ilikuwa ikijuana na Yanga FC ya kule Tanzania katika nusu fainali, wakati ambapo Oti aliweza kuangushwa na beki mmoja wa timu ya Yanga na kuvunjwa, jambo ambalo limfanya Oti ajitenge na mambo ya mpira. Alipelekwa hospitalini, lakini baadaye, baada ya kupona, hakuweza kurejea katika mchezo wa kandanda. Akaamua kurudi kufanya kazi yake kibarua kule katika halmashauri ya Bandari, ijapokuwa anatueleza kwamba mshahara wenyewe ulikuwa ni duni. Hizo hali zote zikawa zinamwandama Oti. Baadaye kurejelea maelezo yetu kuhusu wanachama wa kina Oti kutoka kule Sidindi ambao walikuwa wanaendeleza mipango na mazishi, wanatueleza kwamba kauli iliweza kuafikiwa, wale ambao waliweza kuchanga wakachanga. Desturi za baadhi ya jamii katika taifa letu la Kenya ni kwamba wakati wa msiba basi watu huja pamoja, ushirikiana, wasaidiane ili kuweza kusaidiana katika janga hilo. Msiba huo Oti tayari kishaaga dunia, alikuwa amepelekwa katika ufuo hospitali kuu ya Mombasa. Baadaye mipango ikakamilika, ikawa kulingana na ada na desturi ni kwamba sasa huyo Oti atatolewa na mwili wake utapelekwa katika eneo ambalo alikuwa akiishi ili aweze kuwaaga majirani kirasmi. Hayo yote yalitekelezwa. Tunaelezwa kwamba mipango hii ilihakikisha kwamba Oti ataweza kununuliwa jeneza la kifahari, labda jambo ambalo hawakumkumbuka Oti alipokuwa hai. Msafara wa magari 10, takriban magari 10 ambayo yataandamana pamoja na jamaa ambao walikuwa wanamsindikiza Oti hadi kule kwao Sidindi, jambo ambalo Oti alikuwa amekataa, lakini wakasema ni sharti. Mwili ulitolewa ufuoni kisha ukapelekwa katika kitongoji duni cha Kisumu ndogo kule Mombasa ili majirani waweze kumuaga kirasmi. Keshoe asubuhi msafara ulianza, msafara wa kutoka jiji la Mombasa kuelekea maeneo ya Sidindi karibu na Kisumu asilia, wala sio Kisumu ndogo ya Mombasa. Safari ilipong'oa nanga, walipofika katika maeneo ya Voi, tueleza kwamba gari ambalo lilikuwa limebeba maiti au mwili wa mwenda zake Oti lilikwama, likakataa kwenda, ila dereva na baadhi ya waliokuwa wakisafiri pamoja na mwili walibambanya bambanya, wakashika hapa na pale, na ilikuwa ni kazi ngumu. Alafu baadaye wanatueleza kwamba waliweza kuendelea na safari yao. Wanatueleza kwamba jamaa zake ambao walikuwa wameandamana naye waliamua kuimba nyimbo ili waweze kujituliza vilevile na kupitisha wakati katika safari yao ambayo ilikuwa ni ndefu. Nyimbo kama hizo wakati wa matanga, wakati wa mazishi, nyimbo hizo huwa muhimu sana.
Kwaheri, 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 tutaonana. Umewacha watoto wako, kwaheri, kwaheri, tutaonana. Na kama ni Waluhya wangeimba Luwere kulanga mama, luwere, luwere, luwere Oti, luwere kulanga mama, luwere Oti, luwere Nyasaye akulinde. Watueleza kwamba safari iliendelea na walipofika eneo la Mtito Andei, wale wanaojua Mtito Andei ndio eneo la katikati baina ya safari ya Mombasa na Nairobi. Adhabu ilitokea. Lori lililokuwa limebeba mizigo lilikuwa likitoka Nairobi kuelekea Mombasa, lilikuwa likienda kwa mwendo wa kasi sana. Dereva aliyekuwa amebeba maiti iliyokuwa ya mwenda zake Oti aliweza kuliona lori hilo ambalo lilikuwa limewasha taa kuashiria kulikuwa na hatari fulani, lakini alikuwa amechelewa. Ghafla bin vu, lori hilo liliweza kupita na gari hilo na vile vile kupita na magari mengine yaliyokuwa katika msafara huo. Tueleza kwamba hali katika eneo hilo iliweza kubadilika na kuwa vumbi kutokana na ajali hiyo mbaya sana ambayo iliweza kutokea. Twafahamishwa kwamba takriban watu 40 waliweza kupoteza maisha yao na wengine karibu 13 kuweza kujeruhiwa vibaya sana. Baadaye anatufahamisha kwamba mwenyekiti wa kamati ambaye ilikuwa inaongoza mipango ya mazishi ya mwenda zake alionekana kuzungumza peke yake, na tunaeleza kwamba yeye hakuwa amejeruhiwa wala hakuweza kupoteza maisha yake, ijapokuwa alikuwa anazungumza peke yake, alionekana kuwa salama. Baadaye akasikika akisema ya kwamba lakini mbona hatukumsikia Oti? Alikuwa amesema ya kwamba tumzike huko Mombasa, mbona hatukumsikia? Ikawa ni hali ya majuto kwamba hawakutii aliyowaambia Oti kwamba azikwe Mombasa, na sasa hali iliyokuwa imetokea ni janga juu ya janga lingine, maafa mengine yakawa yamefanya nini? Yameongezeka. Kwa ufupi huo ukawa tu ndio muktasari wa hadithi hii. Naomba tuweze kuangalia ufaafu wa anwani. Anwani yenyewe inasema kwamba nizikeni papa hapa. Maneno aliyoyasema Oti akiwa kwake katika kibanda chake kule Kisumu ndogo Mombasa, maneno ambayo yalipuuzwa. Baadaye tunapata kwamba iwapo Oti angelizikwa kule Mombasa, maafa zaidi hayangetokea. Watu wengine 40 hawangepoteza maisha, wengine 13 hawangejeruhiwa. Kwa hivyo ikawa kisa kinaafiki anwani. Alikuwa amewakataza zikwe Mombasa, wangemsikia basi watu hawangeweza kupoteza maisha yao. Naomba tuweze kuangalia dhamira. Dhamira kwa kawaida, dhamira huwa ni lengo la mwandishi. Dhamira huwa ni msukumo, kusudi, kiini, sababu inayomfanya mwandishi aweze kufanya kazi yake. Kwa hivyo mwandishi mwenda zake Ken Walibora Waliaula alidhamiria nini wakati alipoandika ama alipotunga hadithi hii ya Nizikeni Papa Hapa? Mwandishi kwanza anaangazia suala la ushirikiano au umoja. Tumeona jamaa Oti wakishirikiana wakati amepoteza maisha yake, kushirikiana kuhakikisha kwamba mwili wake unasafirishwa hadi nyumbani kule Sidindi. Pili, mwandishi alikuwa na dhamira ya kupiga msasa suala la mapenzi ya kiholela. Jambo hili limemkuta Oti ambaye alipomuona Rehema katika klabu moja katika maeneo ya Sabasaba jijini Mombasa, alimpenda na akampenda kwa dhati. Upo uwezekano kwamba alifanya mapenzi bila kujali, na ndo maana zile dalili ambazo alikuwa nazo Rehema alipoaga dunia ndizo hizo hizo ambazo alikuwa nazo vile vile Oti na akaaga nini dunia. Kwa hivyo mwandishi anajaribu kuangazia swala hili la mapenzi. Vile vile mwandishi anaangazia swala la utelekezaji. Oti alitelekezwa. Oti alikuwa ni mchezaji hodari sana aliyechezea timu ya taifa ya Harambee Stars. Oti alikuwa ni mchezaji mahiri wa timu ya halmashauri ya Bandari. Lakini baada ya kupata ajali kule Tanzania katika uwanja wa kimataifa wa CCM Kirumba, alitelekezwa na halmashauri ya Bandari, serikali pamoja na washikadau wengine ambao walistahili kumjali kama shujaa. Kwa hivyo Oti anakuwa kama kielelezo cha wale mashujaa ambao wametelekezwa. Ijapokuwa katika kifo chake wanatueleza kwamba magazeti yote yalikuwa na habari ambazo zilikuwa zinamhusu Oti, na ametueleza wakati alipokuwa akicheza, alipokuwa mchezaji mahiri, kila mara picha zake zilikuwa zikitokea kwenye magazeti ya kila siku, vile alifunga, vile alikuwa anageresha, vile ambavyo alikuwa amemkaba mchezaji fulani wa timu fulani, timu kinzani, vile alikuwa anachapa chopo na kadhalika. Wakati ameaga dunia, waziri anamudu kusema kwamba pengo ambalo Oti alikuwa amewacha haliwezi likazibwa, lakini serikali haikumkumbuka Oti wakati ule ambao alikuwa na msiba. Hata wakati ule ambao alikuwa hospitalini, serikali haikumkumbuka. Wanamkumbuka wakati amefanya nini? Ameaga dunia. Najua kuna hoja nyingi ambazo pia tunaweza tukazungumzia kwa kurejelea dhamira, na pia mwandishi anajaribu kutueleza kwa kutumia methali. Anaweza kutumia methali hapa atueleza ya kwamba kwa kweli asiyesikia la mkuu huvunjika nini guu. Kwanza Oti hakutii ushauri wa rafiki yake, kwa hivyo akavunjika nini? Akavunjika guu, kwa sababu aliweza kupata gonjwa hatari. Pili, jamaa ya Oti, wanachama hawakutii alowaambia Oti. Mwishowe takriban watu 40 wakapoteza maisha yao. Tuangazie maudhui. Tuangazie maudhui. Maudhui ni nini? Maudhui haya ni mambo muhimu yanayojitokeza katika kazi ya fasihi au yaliyomo. Baadhi ya maudhui ambayo yanajitokeza katika hadithi hii ni pamoja na mauti, mifano A, mauti, B, ushirikiano au umoja. Shirikiano, umoja, mauti. Pia tunaweza tukazungumzia mila na desturi. Mila na desturi. Desturi. Naam, mila na desturi. Na pia kidogo umaskini, kwa sababu hata eneo ambalo alikuwa anakaa Oti na kibanda chake umaskini. Tuanze na maudhui ya mauti. Mauti hapa tunarejelea hali ya watu kupoteza maisha, kifo ama vifo. Je, maudhui haya yanajitokeza vipi katika hadithi hii? Kwanza, kipenzi chake Oti, mrembo aliyeumbwa akaumbika, Rehema, alipoteza maisha yake kutokana na ugonjwa hatari ambao dalili zake zilikuwa ni kukohoa si kukohoa, kuendesha si kuendesha. Akaaga. Zile dalili vile vile zikawa ndizo Oti alikuwa nazo, mwishowe akaaga. Mauti mengine, wale waliokumbwa na ajali katika maeneo la Mtito Andei. Kwa hivyo Rehema aliaga, Oti aliaga, waliokuwa wasafiri eneo la Mtito Andei walipoteza maisha takriban watu 40. Kwa hivyo tunazungumzia hali ya watu kupoteza maisha yao. Oti, Rehema pamoja na wanachama waliokuwa wakisafiri pamoja na mwili wa mwenda zake Oti kwenda kumpa heshima zake za mwisho katika eneo la Sidindi kule Siaya. Kwa bahati mbaya hawakuweza kufika. Hayo tutakuwa tunazungumzia pia, kwa sababu hata mwandishi naye alituacha katika hali ya taharuki, kwa sababu hatujui kama Oti mwenyewe alizikwa. Haya, tuzungumzie maudhui ya umoja. Umoja, maudhui ya umoja. Umoja. Umoja, hali ya kufanyia mambo pamoja, hali ya kufanyia mambo, hali ya kufanyia mambo, kufanyia mambo pamoja, ushirikiano. Wanachama wa chama cha kina Oti kutoka katika maeneo ya Sidindi wanatueleza kwamba walikuja pamoja, walikuwa na huo ushirikiano, walikuwa na umoja, kwamba mmoja wao akikumbwa na tatizo, akikumbwa na mkasa kama ule ambao Oti alikuwa nao, wanakuja pamoja, wanashirikiana. Ajabu la kustaajabisha ni kwamba walikuwa na mipango ama wanaanzisha mipango ya mazishi hata kabla ya Oti mwenyewe kupoteza maisha yake. Ajabu sana. Kwa hivyo hali ya kuja pamoja iliwawezesha kuwa na mipango iliyokamilika, mipango ambayo ilitarajia kumpa Oti heshima zake, heshima ambazo ni tajika, jeneza la kifahari, magari 10, mazishi ya heshima. Mwenda zake akawa anapewa heshima ambazo kwa kweli hakupewa alipokuwa hai, mbali na kutambuliwa tu na wale ambao walikuwa wanamtambua. Alikuwa mchezaji alipokuwa akipita katika mitaa ya jiji la Mombasa, wakimwamkua na kumjulia hali, hujambo Oti, hali vipi, wakawa wanampatia heshima akiwa marehemu. Kwa hivyo tunaona maudhui haya yakijitokeza katika hali hiyo, na ukweli ni kwamba walipanga mipango ikapangika na ilifaulu hadi safari ikang'oa nanga, ikapita Voi, mbali na kukutana na ajali ama kupata ajali katika maeneo ya Mtito Andei. Tuangazie maudhui ya umaskini. Maudhui ya umaskini. Umaskini ni hali ya utashi, Hali ya sina sinani, kuishi maisha ya uchochole, maisha ya kijungujiko. Hauna uhakika kama unaweza kununua suti nzuri, hauna uhakika kama unaweza kununua suruali ndefu ya heshima, hauna uhakika kama unaweza kununua nyama, hauna uhakika kama unaweza kutumia siagi, hauna uhakika kama unaweza kumudu kulipa kodi ya nyumba nzuri. Maisha kubahatisha. Hali hii licha ya kwamba Oti alikuwa ni mchezaji hodari wa timu ya Bandari na timu ya Harambee Stars, alikuwa anaishi katika kitongoji duni cha Kisumu ndogo, na hata wanatuambia nyumba ambayo alikuwa anaishi haikustahili kuitwa nyumba, bali kibanda ambacho kilikuwa kimetengenezwa na makuti. Na watoka Mombasa wanaelewa. Wale ambao hawajafika Mombasa na wasii wasafiri kule wajionee wenyewe, na kuwekwa udongo. Nyumba ambayo imetengenezwa na udongo kwa kiasi fulani inajaribu kuashiria nini? Hali duni ya maisha. Hayo ndo maisha ambayo Oti aliishi. Na angelikuwa na uwezo kwa kweli, Oti labda pia angeweza kupata matibabu ya hali ya juu na angeweza kupitia hali ngumu jinsi alivyokuwa. Kwa hivyo umaskini vile vile ulimwandama mwenda zake Oti. Kuna maudhui mengine ambayo ni utelekezaji ama mapuuza. Oti alipuuzwa. Oti alipuuzwa na Wizara ya Michezo, pia halmashauri ya Bandari, kwa sababu alikuwa anachezea timu yao, na vile vile kama mchezaji, wizara ambayo inastahili kushughulikia maslahi ya wachezaji walimtelekeza. Oti akawa amepitia matatizo wakati alipovunjika akichezea timu ya Bandari, hakuweza kushughulikiwa ipasavyo kama shujaa ambaye alikuwa anachezea timu ya taifa na kuiletea nchi sifa sufufu kama mchezaji hodari. Akawa hakuna ambaye anamjali, hawakujali, hawakubali. Hivyo ndivyo alivyotueleza mwenda zake Ken Walibora Waliaula katika kunukuu baadhi ya maneno ambayo aliweza kuyatumia katika hadithi hii ya Nizikeni Papa Hapa, ambayo inamrejelea mhusika huyu mkuu ambaye ni Oti. Vile vile kuna maudhui ya majuto, hali ambayo inatokana na kutenda jambo aidha kwa kukaidi maagizo ambayo ulikuwa umepewa au kufanya jambo kwa mapuuza, alafu baadaye kuna madhara ambayo yanatokea. Majuto haya yanajitokeza hasa kupitia kwa mwenyekiti wa chama kilichokuwa kinapanga mipango ya mazishi ya mwenda zake Oti. Mwenyekiti huyu anatueleza kwamba alipopata fahamu baada ya ajali katika maeneo ya Mtito Andei, alisikika akisema, mbona hatukumsikiza Oti, alitaka tumzike Mombasa. Hiyo ikawa ni hali ya kujuta. Majuto ni mjukuu huja baadaye. Lakini pia kuna uwezekano ya kwamba wale ambao walikuwa wanamtarajia Oti kule nyumbani, na habari zilikuwa zimeenea kwamba Oti hakutaka azikwe nyumbani, angezikwa Mombasa. Pia wanasema kwamba upo uwezekano pia wataanza kujuta kusema kwamba iwapo wangelitii matakwa ya Oti, maafa mengine hayangetokea zaidi. Na ndio maana waliweza kupoteza takriban watu 40 kwa sababu hawakumtii Oti na jinsi ambavyo alikuwa ametaka. Kwa kumalizia, vile vile tuangazie maudhui ya mila na desturi. Desturi, mila ni mambo ambayo yanafanywa na jamii, hali ya maisha ya jamii, jinsi ambavyo wanafanya mambo yao. Mila hutofautiana kutegemea jamii mbalimbali, japo kuwa kuna baadhi ya jamii ambazo kwazo mila zao zinafanana. Lakini katibu wa kamati hii ambayo ilikuwa inaandaa mazishi anasema kwamba ni sharti Oti aenda zikwe kwao Sidindi. Hawawezi kukubali kauli yake ya kusema kwamba azikwe kule Mombasa. Yeye si mbwa wa kutupwa kana kwamba hana kwao. Kwa hivyo wanashikilia shadidi mila na desturi ya kwamba ni sharti mtu anapoaga dunia apelekwe kwao, azikwe kwao. Haya yote ni kutokana na mila na desturi. Iwapo mila na desturi hazingefuatwa, upo uwezekano kwamba Oti angeliweza kuzikwa katika maeneo ya Mombasa. Vile vile maudhui ya mwisho ni maudhui ya mapenzi. Maudhui ya mapenzi ambayo pia imejitokeza kupitia kwa Oti na Rehema Wanjiru. Oti alimpenda Rehema kwa dhati, wanatueleza hivyo, na ndio maana alipokuwa anaelezwa kuhusu hawa wasichana warembo hakutaka kusikia. Kwa hivyo akawa amempenda sana, na vile vile Rehema alimpenda. Lakini kupitia mapenzi haya pia kuna maudhui mengine ambayo yanajitokeza, maudhui ya usaliti ambaye yanatoka kwake nani? Yanatoka kwake Rehema. Rehema anamsaliti nani? Rehema anamsaliti Oti. Bali na mapenzi ambayo yanajitokeza kupitia kwa Oti, Rehema naye anaendeleza maudhui ya usaliti. Anamsaliti Oti kivipi? Anamsaliti Oti kwa sababu hakumweleza kwamba yeye alikuwa amebeba nakama fulani, ama yeye alikuwa ni mgonjwa, alikuwa na gonjwa fulani hatari ambalo lingeweza kumwangamiza yeye pamoja na nani? Na Oti. Kwa hivyo ikawa ni siri ndani ya siri, ama siri sirini, yeye mwenyewe ndiye aliyefanya nini? Aliyeijua. Kwa hivyo Rehema akamsaliti huyu muhusika ambaye ni Oti. Tuangazie wahusika. Tumezungumzia dhamira, tukazungumzia ufaafu wa anwani, tukazungumzia, tulianza na mtiririko, ufaafu wa anwani, dhamira, tumetaja maudhui, ijapokuwa huenda kuna maudhui mengine madogo madogo ambayo sikuweza kuyataja. Hapana shaka unaweza ukajijazia wale ambao mnanitazama, wanafunzi wapendwa watahiniwa, pamoja na wanafunzi watahiniwa watarajiwa wa mwaka kesho, tafadhali mimi nakupatilia tu, nakupa 25%, nawe nenda ukatafute 75%. Kwa hivyo tuangazie wahusika. Katika fasihi wanatueleza kwamba wahusika ni viumbe au vitu ambavyo hufanikisha kazi ya fasihi. Sijali mwalimu anaandika kama daktari, japokuwa yeye sio daktari, daktari wa masomo lakini. Kwa hivyo viumbe au vitu ambavyo hufanikisha kazi ya fasihi. Binadamu wanaweza kuwa wahusika, wanyama wanaweza kuwa wahusika. Huwa na vitengo mbalimbali vya wahusika, lakini nataka kuzungumzia vitengo vitatu tu. Cha kwanza ama kategoria ya kwanza, wahusika wakuu. Pili, wahusika wasaidizi ama wadogo wadogo.
Wadogo, na cha wahusika wajenzi. Wajenzi. Naam. Mhusika mkuu hutawala kazi ya fasihi toka mwanzo hadi mwisho. Jinsi ambavyo tumeanza na Oti na tunamaliza na Oti. Heri tungelimsikia ama tungesikiza maoni yake au maneno yake nani? Oti. Kila mara Oti ametawala kazi hii tangu mwanzo, ametawala hadithi kutoka mwanzo hadi mwisho. Mhusika mkuu. Pia mhusika mkuu ndiye anayejenga maudhui makuu katika nini? Kazi hiyo. Kwa mfano, maudhui ya mauti. Wahusika wasaidizi ni wahusika ambao huwasaidia wahusika wakuu. Rehema Wanjiru ni mhusika msaidizi. Yeye hakutawala, ijapokuwa aliandamana na mhusika mkuu, lakini hakutawala hadithi. Alafu kuna wahusika wajenzi. Wahusika wajenzi wao hutekeleza kazi moja ya kujaza lile pengo ambalo limewachwa na wahusika wakuu na wahusika wasaidizi. Wanaziba lile pengo, wanajaza. Wahusika wajenzi hapa, mfano mzuri ni yule katibu wa kamati hii. Wao hutajwa tu alafu wanapotea. Si eti wataandamana na mhusika mkuu jinsi ambavyo tumemuona nani? Rehema akitajwa hapa na pale, ama Oti ambaye ametawala. Wajenzi wale wanatajwa tu, ijapokuwa wanachama tunaweza tukawaweka kama wahusika wasaidizi, lakini tunapo mtu mmoja kama tunazungumzia katibu, mwenyekiti ametajwa hapa na pale, lakini katibu alijitokeza mara moja tu, huyo ni mhusika mjenzi, lakini ana sauti kwa sababu analosema na kupuuza maneno ya Oti linatekelezwa. Kwa hivyo mhusika mkuu hapa ambaye ni mmoja ni Oti. Oti ni nani? Oti alikuwa ni mchezaji hodari sana wa timu ya halmashauri ya Bandari, pia mchezaji wa timu ya taifa Harambee Stars. Oti alikuwa ni mpenziwe Rehema Wanjiru, na bali na hayo pia alikuwa anafanya kazi katika halmashauri ya Bandari, bali na kucheza mpira, mkazi wa eneo la Kisumu ndogo kule Mombasa. Nimesema kwamba mbali na Oti kuwa mhusika mkuu, sifa zake, kuna sifa na kuna tabia. Mambo mawili, sifa na tabia. Tabia hutokana na hali ya mazoea ya kutenda jambo, kama mwizi. Sifa zinatokana na maumbile. Oti alikuwa ni mchezaji hodari, hilo tumefahamishwa. Aliweza kuchezea timu ya Harambee Stars. Vile vile tunaweza kusema kwamba Oti alikuwa ni mwenye mapuuza, alipuuza mambo ambayo alikuwa anaambiwa, aliambiwa na rafiki yake lakini akapuuza, na ndio maana aliweza kupata ugonjwa huu ambao ulimwangamiza. Pia Oti alikuwa ni mwenye mapenzi, alimpenda huyu Rehema Wanjiru kwa dhati, wanatueleza kwamba alimpenda kwa dhati sana. Vile vile alikuwa mwenye bidii, mchezaji ambaye alichezea timu ya Bandari mpaka akaonekana kwamba anaweza kuchezea timu ya taifa ya Harambee Stars. Hata leo hii mimi nikiitwa kuchezea timu ya Harambee Stars nitasikia vizuri sana. Kwa hivyo ni lazima kwamba Oti alikuwa ni mchezaji mwenye bidii, alikuwa ni mhusika aliyekuwa na bidii, bidii iliyomfanya mkufunzi wa timu ya taifa amteue kuwa miongoni mwa kikosi ambacho kingelienda nje kuwakilisha taifa letu tukufu la Kenya. Sasa huyu Oti ana umuhimu gani? Kwa sababu tunapozungumzia mhusika tunazungumzia umuhimu. Umuhimu wa Oti kwamba anajaribu kuonyesha kuwa kielelezo cha watu ambao wametelekezwa katika nini? Katika jamii. Oti anajitokeza kama shujaa ambaye alitelekezwa katika jamii.
Kwa hivyo tunapata kwamba mwandishi anamtumia kama kielelezo cha wale watu ambao wamebobea katika mambo mbalimbali. Tumetaja tu uchezaji wa mpira kabumbu, lakini vile vile kuna wengine ambao wamefaulu katika nyanja zingine, lakini vile vile wameweza kutelekezwa na serikali ama na mashirika ambayo yamewaajiri. Vile vile kupitia Oti tunapata kwamba Oti mwenyewe anaendeleza maudhui ya mapenzi, vile ambavyo anatueleza kwamba alikuwa amempenda nani? Rehema Wanjiru kwa dhati. Tuangazie mhusika msaidizi ambaye ni Rehema Wanjiru. Watueleza kwamba alikuwa ni mrembo aliyeumbwa akaumbika, kwamba alipokuwa akipita basi wanaume walikuwa wakitazama, wanatazama ameenda, lakini bado anaendelea kutazama, amefika wapi, wanatazama, wanakula kwa macho, wanaendelea kula kwa macho. Alikuwa mrembo, aliumbwa akaumbika. Oti alipomwona akasema, na liwe liwalo, sharti liwe liwalo, lazima nimnyakue. Kwa hivyo huyu Rehema Wanjiru, jambo la kwanza tunapata kwamba alikuwa ni mzinifu. Iwapo aliweza kumwambukiza Oti ugonjwa, upo uwezekano kwamba hakuwa na Oti pekee, alikuwa vile vile na watu wengine. Kwa hivyo anaendeleza, upo uwezekano kwamba anaendeleza tabia za uasherati, uzinifu kama mhusika. Vile alikuwa ni msiri. Msiri, alikuwa na ugonjwa lakini ikawa ni siri sirini, hakumweleza Oti. Aliaga dunia kutokana na ugonjwa huu, na pia Oti baadaye akaweza kuaga dunia kutokana na ugonjwa ambao aliweza kuambukizwa na nani? Na huyu Rehema Wanjiru. Alikuwa ni mpenda anasa, kwa sababu msichana ambaye anapatikana klabuni, kwenye vilabu, sijalenga mtu fulani, lakini huyo ni mpenda anasa, huyo ni mpenda raha. Wale ambao wakiwa kwenye klabu, niwekee wimbo, oh Mama Idi, oh Mama Idi, oh Mama Idi, ahera ya ngoja. Itawezekanaje kufanya mapenzi pasipo na fikira? Heri niwe peke yangu jamani, heri niwe peke yangu. Maisha matamu lakini mafupi. Lakini huwa wanajitia mnazo, hawezi kuwa peke yake. Rehema Wanjiru hakuwa peke yake, bali na kuwa na Oti alikuwa na wengine, na ndio maana aliendeleza nini? Kusambaza ugonjwa ambao uliweza kumwangamiza na pia ukaweza kumwangamiza Oti. Tuangazia wahusika ambao ni wanachama, ambao pia wanajitokeza kama wahusika wasaidizi. Hawa ni wahusika waliotoka katika maeneo alikotoka Oti, maeneo ya Sidindi, pamoja na wengine ambao huenda walikuwa ni majirani, lakini sana sana wale ambao walikuwa wanatoka katika maeneo alikozaliwa kule Sidindi, katika maeneo ya Siaya, jimbo la Siaya, karibu na Kisumu asilia, sio Kisumu ndogo ambaye alikuwa akiishi kule. Hawa wanachama ni wapuuzaji, walimpuuza Oti wakiongozwa na mwenyekiti. Akawaeleza nizikeni papa hapa, wakakataa kata kata, wakasema la, sharti tukupeleka kule nyumbani, lazima ukazike kule nyumbani, hamna haja ya kuzika hapa Mombasa, hapa si kwenu, lazima tukupeleke nyumbani wewe Oti, usijali tena, wewe tayari ukishakufa hauna la kusema wewe. Kwa hivyo wapuuzaji vile vile ni watamaduni, ni watu ambao wanaamini katika utamaduni, watu ambao wanaamini katika ada za kijamii, hawawezi wakazikiuka. Wakasema lazima Oti apelekwe Sidindi. Ango, lazima Oti apelekwe wapi? Sidindi. Lazima apelekwe Sidindi, na wakampeleka. Kwa hivyo wanashikilia utamaduni. Sijasema ushirikina, siwezi kusema kwamba ni wachawi, lakini wanashikilia utamaduni, na ndio maana walisisitiza ya kwamba ni lazima Oti aweze kupelekwa kwao kule Sidindi, akafanye nini? Akafanyiwe mazishi. Na pia ni wabadhirifu kiuchumi. Mtu ambaye ameaga dunia hana dhamana, kwa sababu hana faida yoyote. Sasa akiwa hai hamkumpatia chochote, lakini wakachanga hela Jeneza la kifahari, alafu wanaenda kulizika. La kifahari, wanaenda kulizika. Magari, mlolongo wa magari takriban 10. Msafara unafuata lile gari ambalo lilikuwa limebeba jeneza. Magari 10. Enyewe labda linajaribu pia kuashiria utamaduni wa eneo alilotoka Oti mwenyewe. Eneo hilo. Wajua pia, unajua fasihi nayo pia ni kioo cha jamii. Kwa hivyo pia fasihi inaangazia yanayotendeka katika jamii. Kwa hivyo wakajitokeza kuwa wabadhirifu. Suti, nguo ya bei ghali ni ya nini kwa mtu ambaye tayari ameaga dunia, ili hali mambo haya hawakuyatenda alipokuwa hai? Kwa hivyo wanajaribu kuonyesha ubadhirifu wa hali ya juu. Katika kumalizia, nataka kutaja tu mambo mawili matatu kurejelea mbinu za uandishi, kwamba mbinu za uandishi huwa ni ufundi ambao kwao mwandishi hutumia ili kufanikisha kazi yake. Mbinu za uandishi, mbinu, ufundi ambao mwandishi huweza kuutumia ili kufanikisha kazi yake. Baadhi ya mbinu ambazo zimeweza kujitokeza, najua kwamba ni mbinu ni nyingi ambazo zimejitokeza katika hadithi hii, lakini kuna kinaya. Kinaya ni mbinu ambayo mambo hutokea kinyume na matarajio. Katika Kiingereza ama Kimombo irony, mambo hutokea kinyume na matarajio, hutokea kinyume na matarajio. Mambo yanatokea kinyume na matarajio. Kwamba Oti alitarajia kupata afueni hospitalini kule angestahili kutibiwa. Ajabu ni kwamba wanashauri watu wa familia wamregeshe nyumbani, kwamba alikuwa karibu kukutana na muumba wake. Irony, kinaya. Pili ni kinaya kuona Oti anaaga dunia kama muhusika aliyewekwa katika kapu la sahau. Alisahaulika licha ya kwamba alikuwa ni mchezaji hodari sana, aliyekuwa na umahiri, aliyetambulika, aliyekuwa na jina, aliyechezea timu kubwa kama Bandari, aliyechezea timu ya taifa Harambee Stars, lakini alisahaulika. Anataja tu wakati ameaga dunia, wakati waziri anasema kwamba wanahuzuni, kwa niaba ya serikali tumempoteza shujaa ambaye kwa kweli pengo lake haliwezi kujazwa. Kama serikali, kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya wizara ya michezo, mimi kama waziri natoa rambirambi kwa ndugu, jamaa na marafiki. Kinaya. Oti alistahili kuishi maisha ya raha mstarehe, kwa sababu alikuwa mchezaji hodari ambaye alichezea timu ya taifa. Iwapo malipo yalikuwepo mazuri, basi upo uwezekano kwamba Oti hangeishi maisha kama hayo. Lakini alipopata ajali akiwa kule Tanzania akichezea Bandari, alisahaulika na akatupwa katika kapu la sahau. Vile vile kuna mbinu ya tashbihi ambayo pia imeweza kutumika. Tashbihi ni mbinu ambayo ni ulinganisho wa maneno moja kwa moja. Tashbihi ni sawa na unapotayarisha chakula kule nyumbani, unapotia viungo, bizari, dania, pilipili hoho na kadhalika. Katika uandishi vile vile mwandishi huweza kutumia mbinu mbalimbali ili kuweza kutia ladha katika kazi yake na lugha ambayo vile vile ameweza kuitumia. Nikataja baadhi ya mbinu ambazo nitagusia kidogo: kinaya, tashbihi, methali pamoja tabaini na taswira. Kwa hivyo kinaya, mbinu ya kinaya, kinaya ni mbinu ambayo jambo hutokea kinyume na matarajio. Jambo linatokea kinyume na matarajio. Nasema kwamba katika hadithi ya Nizikeni Papa Hapa, Oti anapelekwa hospitalini kupata usaidizi wa madaktari. Kule ndiko alikoweka matarajio yake kwamba angelisaidiwa, lakini madaktari wanawahimiza familia kwamba Oti arejeshwe nyumbani. Alikuwa tayari kukutana na muumba wake, hangeweza kusaidika wala hangeweza kupona. Kwa hivyo ni kinyume na matarajio kwamba hospitalini tunakotarajia binadamu aweze kupata afueni, asaidiwe, apone, huko ndiko wanakotangaza kifo cha mtu ambaye anatafuta usaidizi. Pili, vile vile tumepata kwamba ni kinaya kwamba Oti alikuwa ni mchezaji hodari, mchezaji ambaye alisifika, ambaye alikuwa akipita mitaa ya Mombasa anaitwaitwa, anatajwa, anasalimiwa hapa na pale, alikuwa na sifa sufufu. Lakini mwishowe kinaya kuona Oti anaishi maisha ya sina sinani, anakuwa kana kwamba alikuwa ni maskini hohehahe, anakuwa ni mtu ambaye hana mbele wala nyuma. Kwa hivyo ni kinaya. Pia ni kinaya kwamba wanachama wa Sidindi ambao wana uhusiano wa karibu na huyu mhusika Oti wanapanga mazishi hata kabla ya Oti kuaga dunia. Kinaya, ajabu, wanapanga mazishi yake hata kabla yeye mwenyewe kufanya nini? Kuaga dunia. Mbinu nyingine ambayo pia mwandishi aliweza kuitumia, methali. Na huwa tunasema kwamba methali ni fungu la maneno ambalo lina maana nini? Fiche. Fungu la maneno ambalo lina maana fiche. Kuna methali ambayo iliweza kutumika hapa. Methali yenyewe na uhakika inamrejelea mhusika huyu Oti, ambayo inasema kwamba mwacha kiwi hanacho, mwacha kiwi hanacho, mwacha kiwi hanacho, hata chema kimpotelee, hata chema kimpotelee. Kwamba mwacha kiwi hanacho, hata chema kimpotelee. Yule ambaye anadharau kile kibaya ambacho ako nacho, hata kile kizuri hata kipata. Anayedharau kile kibaya ambacho ako nacho, hata kile kizuri hata kipata. Kwa hivyo baada ya mambo kubadilika, kumbadilikia Oti, aliona heri aendelee tu kufanya kazi ndogo ndogo katika halmashauri ya bandari, angalau aweze kujikimu, licha ya kwamba hangeweza kusakata kabumbu vile ambavyo alikuwa anasakata. Wakati ule alikuwa akiwapa jopo wale mabeki wa timu kinzani. Wakati ule alikuwa anakeresha 1 2 3, anakeresha pale, anaweka kwenye gamba la kifua, anakuja pale, karibu anafunga, anafunga. Enzi zile alikuwa na siha nzuri, lakini sasa mambo yalikuwa yamebadilika. Akaamua ataendelea kufanya shughuli zingine mbali na uchezaji, kwa sababu alikuwa ameamua ya kwamba kamwe hatawahi rudi uwanjani kucheza. Kwa hivyo mwandishi akaweza kutumia methali kuonyesha kwamba Oti alisema kwamba hata kama kazi ambayo atakuwa anafanya ina malipo duni ama ni sio kazi nzuri, ataendelea kufanya kwa sababu itamfaa wakati huo. Tabaini, mbinu ya tabaini nikimalizia, tabaini ni mbinu ya kutumia maneno yanayokinzana ili kutoa dhana ya kusisitiza. Tabaini ni mbinu ya kutumia maneno yanayokinzana ili kutoa dhana ya kusisitiza ama hali ya kusisitiza. Kwa mfano, si kukohoa, si kuendesha, si si. Kwa hivyo unapata kwamba kuna maneno si si si, maneno yanayokinzana ili kutoa dhana ya kusisitiza. Si kukohoa, si kuendesha, si vipele mwilini. Kwa hivyo hiyo ni mbinu ya tabaini. Na mwisho, taswira. Mbinu ya taswira. Taswira ni mbinu ambayo picha hujijenga katika akili ya msomaji. Picha ambayo inajijenga. Tunapozungumzia kisa chote, tunaposimulia hadithi hii Nizikeni Papa Hapa, picha ambayo inakuja katika akili zetu, picha ambayo inakuja katika akili ya msomaji, tunaona vile ambavyo wanachama wanakusanyika kule kwa Oti. Tunaona ile picha ya kile kibanda chake ama ile nyumba yake ambayo ilikuwa imetengenezwa kwa makuti. Tunaona msafara ukitoka kwenye ufuo ukielekea katika kitongoji duni kule Kisumu ndogo. Tunaona msafara ukitoka kule ukishika barabara kutoka Mombasa, Miritini, ndio wanakuja hao Voi, Mtito Andei, wanaelekea Nairobi. Hiyo ni taswira. Kwa hivyo utapata kwamba kila hadithi hasa mwandishi hutumia mbinu ya taswira pakubwa sana. Maisha ya kimaskini ambayo Oti aliweza kuishi na vile vile urembo wa Rehema ambao tumeelezwa. Yaani unajaribu tu kupiga ile picha. Alikuwa mrembo, ule urembo unaiona, unaivuta, unaileta karibu. Na ndio maana Oti aliweza kumtamani nani? Aliweza kumtamani Rehema. Na vile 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 ambavyo watu walikuwa wamejaa wamefika kule kwa Oti, wamekuja kushirikiana, kusaidiana ili kuweza kumsindikiza ndugu yao ambayo walikuwa wanampenda, waliyetoka naye pamoja katika maeneo ya Sidindi. Namalizia kwa kauli moja kwa wanafunzi ambao ni watahiniwa na wanafunzi watahiniwa watarajiwa mwaka kesho. Kupita swali la fasihi andishi hakuna siri.
Mtahini huenda akatahini hadithi mwaka huu, hata hadithi ambayo ilitahiniwa mwaka jana, upo uwezekano mkubwa kwamba hadithi hiyo inaweza kutahiniwa mwaka huu. Hakuna sheria ya kwamba hadithi haiwezi ikarudiwa kutahiniwa. Kwa hivyo siri ya mwanafunzi kupita, unaporejelea diwani, unaposoma hadithi mbalimbali. Kwa mfano tumezungumzia hadithi ya Nizikeni Papa Hapa yake Ken Walibora Waliaula. Ni kusoma hadithi na kuelewa, hakuna siri nyingine. Kusoma hadithi na kuelewa, kuandika matini, uandike mtiririko wa hadithi, urejelee wahusika wote ambao wametajwa, uwaelewe, urejelee sifa zao, urejelee umuhimu wao, utambue maudhui ambayo yalitumika katika hadithi hiyo ama maudhui ambayo yanajitokeza, uyafafanue, uweze kutoa mifano. Unapojibu swali, unatoa maelezo, unatoa mfano. Unapozungumzia umaskini, utueleze vile ambavyo Oti aliishi maisha ya kimaskini na unatoa mfano ya kwamba alikuwa anaishi katika kibanda ambacho kilikuwa kimetengenezwa kwa makuti. Wala sio kuanza kujibu swali alafu unatoa mfano kabla ya kutoa maelezo. Kama utatoa mfano kabla ya kutoa maelezo, utapata sifuri. Toa maelezo, toa mfano. Na kama swali limeulizwa na ni alama 20, jiandae na hoja ambazo zinatosha, takriban hoja 20 ambazo uwe tayari kuweza kuzifafanua. Kufikia hapo, tafikia kikomo siku ya leo. Kipindi chetu kimekuwa ni kipindi awamu ya Kiswahili, fasihi andishi, kurejelea diwani ya Tumbo Lisiloshiba na hadithi nyingine, hadithi teule ikiwa ni Zikeni Papa Hapa yake Ken Walibora Waliaula. Nimekuwa wenu mwalimu Otunga Alex Barasa, mwalimu katika shule ya upili ya Riruta Central katika gatuzi dogo la Dagoretti jijini Nairobi au jimbo la Nairobi, makao makuu ya Kenya. Kwake Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema sufufu na neema ndogondogo awajalie. Asanteni, tuonane siku nyingine inshallah.